Watu fikra, akili na ufahamu ni Mungu mwenyewe. Leo tutakuwa na maombi ya mjue adui yako ili umwepuke ufanikiwe. Adui wa kwanza juu ya maisha yako sio shetani wala sio dhambi, ila ni ujinga. Tazungumzia juu ya adui anaitwa ujinga. Ujinga ni kutokujua. Kutokujua ni ukosefu wa maarifa juu ya matatizo ulionayo, changamoto unazozipitia, shida mbalimbali unazozifesi. Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo kukosa maarifa ndiyo tafsiri ya adui mkuu wa maisha yako, ujinga. Mungu hakusema watu wangu wanaangamizwa na shetani. Na makanisa mengi wao wanahangaika na shetani, wanahangaika na dhambi, lakini tatizo kubwa ni ujinga, ukosefu wa maarifa, au kwa tafsiri nyingine kutokujua. Kutokujua limekuwa ni tatizo kubwa sana. Adui anayeharibu maisha ya mtu, ndoa ya mtu, biashara ya mtu, huduma ya mtu, serikali zetu na maendeleo ya watu sio shetani, bali ni ujinga. Nimeona hata wazungu nao kale karoho ka ujinga bado kanatembea. Hawamwamini Mungu kwamba anaweza akawaondolea majanga ambayo yameikumba dunia. Wamejitahidi kutumia akili zao, lakini akili zao hazijawapa majibu. Wote huo ni ujinga. Sisi tulipogundua kwamba anayeweza kutupa majibu ya majanga yanayokuja kutoka mashariki ya mbali ni Mungu, kwa hiyo sisi tukaonekana waelevu, na pia dunia ikataka kututenga. Dunia ni kama imelitenga taifa la Tanzania kwa sababu ya misimamo ya viongozi tulionao. Shetani anapogundua katika eneo fulani wewe hujui, una ukosefu wa maarifa au una kaujinga, basi analitumia eneo hilo kukutawala. Na tusingependa kuona tena tunatawaliwa na shetani kwa sababu ya kutokujua. Ukijua juu ya afya yako, haki zako za afya yako, haki zako za uraia wa mbinguni, haki zako za uraia wa Tanzania, adui yako hawezi kukugusa. Neno ujinga lina tafsiri nyingi. Kwa lugha ya Kiingereza inasema absence of knowledge. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17. Sikiliza Mtume Petro anavyofundisha. Sikiliza Mtume Paulo na Petro anasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Kwa hiyo tunatenda yale ambayo wakuu wetu walitenda kwa sababu ya kutokujua. Twende Matendo ya Mitume sura 17.
Mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani anawatawala watu kwa ujinga wao walio nao. Yesu pia anawatawala watu kulingana na maarifa walionayo. Nani njoo uongoze.
Labda tu nikumbushe kwamba anayetuongoza wanadamu ni Roho Mtakatifu. Anayeponya vile vile ni Roho Mtakatifu. Nikuombe wewe mwanafunzi mwenzangu, usishangae kuniona nimesimama mimi ukaona leo hatutapokea muujiza. Neno lililoletwa na askofu utegemee ndio litakaloleta majibu, kwa sababu ni neno lake Roho Mtakatifu. Mungu ukimwamini hawezi akaruhusu kukosekane ushuhuda kwa watu wanaomwamini kwamba neno la Mungu linaponya, ili Mungu aonekane ni muongo. Ukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Neno lake ni kweli na amina. Neno lake Biblia inasema limehakikishwa. Kila neno lake limehakikishwa. Kazi yako wewe ni kuamini. Na ukiangalia kama alivyokuwa amefafanua kitabu cha Hosea kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Napenda nilirudie, Mungu hajalalamika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kufuatwafuatwa na shetani au na wachawi au na mapepo. Amesema wanaangamia kwa kukoswa maarifa. Nafikiri leo ndio siku ya kupata maarifa kumwamini Mungu leo. Kwamba leo ukitaka uwe mshindi katika ulimwengu wa roho, muamini sana Mungu kupitia neno lake na si vinginevyo. Sisi hapa tumepata bahati ya kuletewa mtu ambaye anafundisha bila kuficha ficha, na ndiyo bahati yetu, na ndio maana hapa kanisa hili watu wengi wana uwezo wa kuombea wagonjwa. Na ukiangalia, ili ufanikiwe ni lazima upate mtu wa kukutoa huko kwenye usingizi, si ndio? Kilichobaki sisi kanisa letu ni kuamini neno, kwa sababu tunaletewa neno lenye majibu kabisa. Mimi nimeshangaa kwa muda huu tu niliokaa kwenye hili kanisa, nimejishangaa nikawa nina nguvu nyingi kwenye zoni yangu. Mimi wanajua kila ninayemgusa anapona. Kumbe hata wewe inawezekana, kwa sababu hata mimi si mwanadamu, hata mimi nimefundishwa kuombea wagonjwa, nimekuja kukujulia huku, sijaenda chuo, sijaenda sehemu yoyote. Na amefafanua akasema, Mungu hakusema watu wangu wanaangamizwa na shetani. Ni vitu viwili sasa vimepingana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe maarifa ni kumwamini Mungu. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Bila yeye hakikufanyika kitu chochote. Hapo hapo kama wewe unasikiliza vizuri neno, unapata jibu kabisa, kumbe cha kuamini ni neno. Ukiamini neno umemwamini Mungu. Ukiamini neno tegemea majibu. Ukiamini neno, kama wewe ni mgonjwa tegemea kupona kabisa. Na ametupa ahadi nyingi. Luka 10:19 anasema, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote Ibilisi. Nimekupeni amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za adui Ibilisi. Nguvu zote ina maana wachawi, mapepo, majini na kuzimu yote. Ukiamini neno unakanyaga nguvu zao katika jina la Yesu. Kumbe ni wewe tu kuelewa, si vinginevyo. Na ili somo ukiliangalia, adui ni ujinga. Kama wewe unasikia sauti ya adui unaweza ukafikiri ni matusi, kwamba ametudharau. Kumbe ndio siku ya kupona, ndio siku ya kuchange mawazo ili muamini Mungu na ili uwe mshindi. Hapa ameendelea kufafanua, anasema adui wa kwanza anayeharibu maisha, anayeharibu ndoa ya watu, biashara za watu, huduma za watu, huduma zetu na maendeleo ya watu, sio shetani, bali ni ujinga. Na shetani anatumia ujinga ulio nao ili kukutawala. Na kweli ukiangalia hata humu kanisani unakuta kila siku mgogoro, kila siku kuvutana mashati. Na ndio maana utashangaa hata yule ambaye ana miaka 4 mno humu kanisani, unashangaa naye anakuja amebebwa analetwa huku, anamwangalia fulani amevaa shati gani, ni kwa nini fulani siku hizi ananenepa, ni kwa nini aita anajifanya hata tembea tu, mtu akuma anatembeaga hivi. Miondoko ni kila mtu alivyoumbwa, maumbo ni kila mtu alivyoumbwa, uelewa ni kila mtu alivyoumbwa. Kumbe ukitaka ufanane na Mungu anavyotaka, usichunguze maisha ya watu, usichukie watu bila sababu. Yeye anasema jifunzeni kwangu, mimi nilivyo mpole. Lakini unakuta watu baada ya kuja asikilize neno, anafuatilia maisha ya watu, anaharibikiwa. Unasema Mungu hajibu, kumbe anajibu. Lakini hata sisi tulivyoishinda korona Tanzania ni kwa sababu rais wetu alisimama kumwamini Mungu, akaungana na viongozi wa makanisa kwamba jamani, tuombee korona, sisi hatutavaa barakoa, tukashinda. Kumbe hata wewe usipomfuata shetani kwa matendo. Unajua sisi binadamu tunakuja kutofautiana. Nilipenda kusisitiza kwamba sisi sote ni wanadamu. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kinachotofautisha sisi wanadamu ni yale matendo, tabia. Na ndio maana mnaweza mkakaa kanisa moja mkatofautiana hata mapokeo, tabia, akili, mawazo. Mwingine anaona kuharibu ndio akili. Nipende kurudi kwenye korona. Rais ambaye hamwamini Mungu mpaka leo wanavaa barakoa. Sisi Tanzania tumepona. Kumbe hata wewe ukimtanguliza Mungu akashika nafasi ya kwanza, magonjwa utasikia kwa jirani. Kabisa.
Mimi nilijifunza kwa askofu wangu. Nilipoguswa humu nikasema yule anayejiweza kuniloga ibada ikiisha atangulie kule mbele. Asije akasema kwamba ni kwa sababu nimo kanisani. Ni kwa sababu ya kujua kwamba sijaingia kwenye nafasi ya mtu kumharibia. Kumbe usimharibie mtu ili nguvu za Mungu uendelee kuishi nazo wewe. Wapendwa, Mungu haendi na tabia mbovu. Haendi na tabia mbovu. Na ukitaka ufanikiwe, waombee mazuri wenzako. Angalau yule ambaye hajui msaidie kujua. Haleluya. Ukimsaidia mwenzako kumtoa kule ambapo hajui, yuko gizani, Mungu atakuona ni wa maana sana. Siku moja alikuwa anafundisha mtu wa Mungu, anasema unapokuwa wewe ni mgonjwa, Mungu akakuponya. Yaani anataka umtumikie, usababishe na wengine wapone, ndio akufanye wewe uendelee kuwa mzima. Sio wewe unapona alafu unaendelea kupalua wengine. Utapona kwa muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoharibu maisha ya mwanadamu sio shetani, ni akili yako. Ni kwamba wewe umebahatika, una maisha mazuri, ila jirani yako unaomba aendelee kuwa na maisha magumu. Huyo Mungu ni wa mtu mmoja. Hayo si ni yale ya kule kule mataifani kule. Sisi humu ni kuombeana maisha mazuri, tunaombeana uzima, si ndio? Ukitaka ushinde usiombe mabaya kwa jirani yako. Kama Biblia inasisitiza kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa sababu ya shetani. Kumbe cha kujifunza ni kubadilisha namna ya kuishi, kuishi kwa upendo. Biblia inasema, Yesu anasema, si ninyi mlionichagua, ni mimi. Sisi sote tumechaguliwa na Yesu. Unapopanda chuki, kumbe mara nyingi hapa waga siku zingine tuna maombi ya kwamba mtu anayekuombea ufe afe yeye. Sasa wewe unayeombea watu wengine wafe, sasa ninaanza kusema nife tena. Anayekuombea umaskini, umaskini umpate yeye. Anayetaka upate ajali impate yeye. Sasa si una hasara wewe unayewaza vibaya alafu unaingia kanisani, si ndio? Kwa sababu hujui maombi, tutaomba maombi gani? Mwambie jirani yako kinachopaswa ni kubadilisha tabia. Ukitaka ushinde, badilisha tabia. Biblia inasema kwenye kitabu Petro wa kwanza, kama sikosei, sura ya 5 mstari wa 6, nyenyekeeni kwenye mkono wa Bwana ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Kumbe kila mmoja anakwezwa kwa wakati wake. Maandiko yanaendelea kusema kwamba shetani akijua kwamba sehemu fulani umekalia ujinga, hapo hapo ndio anakamata kukuharibia. Na ukiangalia ni kweli kabisa kabisa kwamba tabia ya mtu ndiyo mtaji. Ukitenda vyema utalipwa mema. Lakini Magufuli wamekuja kumpenda baada ya kututakia mema wa Tanzania wote. Akakataa kuonea hata wale walio kiwango cha chini. Wajasiriamali wakatengenezewa vitambulisho, mama ntilie, ili wasibuguziwe.
Na akamwamini Mungu moja kwa moja. Sasa ukiona kiongozi anafanikiwa kwa sababu anawatakia mema raia, wakati ana uwezo wa kufanya lolote, ndio utagundua kabisa kweli kabisa adui wa kwanza ni shetani. Ni ujinga. Shetani anasubiria tu utengeneze ufa. Niombe radhi tu, ukiona nachukua muda ni kwa sababu somo ndio nalisoma niliweka akilini ili nikugawie. Sione kwamba sishangae sana. Ujinga ni mlango ambao mwanadamu anaufungulia shetani ili amtawale. Eneo ambalo shetani anajua unafahamu, ufahamu wa kutosha, shetani hawezi kuligeuza, kuligusa. Mtu mwenye ufahamu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, mtu mwenye ufahamu haguswi ovyo ovyo. Anayeamini, kufahamu ni kuamini, si ndio? Kufahamu ni kuamini kitu, kwamba hiki kitu kina majibu. Shetani hagusi, hagusi. Lakini vile vile ndiyo maana hata watumishi serikalini unapoajiriwa unaonyeshwa mkataba wako wa kazi. Utanisaidia wewe uliyesoma, si ndivyo? Hata Mungu ana sheria. Ukiwa upande wangu pata hiki hiki hiki. Ndio maana akasema mjue sana Mungu ndivyo mema atakapokuijilia. Ni neno lake ni sheria. Sasa wewe unataka uishi kote kote, umeokoka na ya zamani yale ya dunia unayaishi, majibu yanatokea zero. Ndio hii ya kuwa mtu unaambiwa kwamba unakuja hapa mbele unaambiwa wewe unatafuta nini? Toka hapo. Ndio kuinama inama. Kumbe ni lazima ujikague. Ukiokoka unasema kabisa kabisa, mimi mwili wangu kuanzia leo nitamtumikia Mungu. Shetani wachawi muwe mnaangalia kwa macho tu. Sasa tunaona kama mimi hapa nimeangalia hapa, nimesimama hapa nimeangalia nyinyi yote hapa, si ndio? Lakini nasema kwamba shetani, jini, mchawi aliye nini? Macho. Na wewe kuanzia leo geuza fikira zako, shetani aanze kulia macho na wachawi na mapepo na majini. Yaani anakuona unapita hana namna ya kwenda. Mnamkumbuka huyo binti huyo? Uzuri leo amekuja. Kipindi kile nilimsimamisha, alipona kansa. Ameenda nyumbani kwao akaacha kusali. Wamemleta ameparalyze. Mkono, mguu na mdomo. Mimi ndio nimemlongozoa huko kwenye kitongo. Kaja hapa alishapona. Nilikuwa namwambia leo ukija mimi sikuombei. Na sasa hivi na jana nilimwambia kwenye ndoto. Kumbe unaweza ukamtukanisha Yesu kwa matendo yako wewe, kwa maisha yako wewe unayoishi. Kwa nini umchanganye? Lakini Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sio nikuponye halafu uanze kumtumikia na shetani. Sio nikuponye halafu unamnyenyekea shetani aliyekuwa amekuloga au mchawi. Unamwogopaje wakati yeye ni mharibifu? Si mtu mzuri, hakuwazii mema. Si bora udili na huyo anayekuwazia mema. Yeye anasema nayajua maneno ninayo, mambo ninayowawazia ninyi, wala sio mabaya, ni mambo yaliyo mazuri tu. Kumbe ni wewe unayeharibu. Sasa huyu binti, mimi mtoto wa shemeji yangu kabisa, lakini nilikuwa namkazia ili Atakusaidia utapona. Kumbe anaenda anaanzisha maisha yake huko, adui aliyekuwa anampiga anampiga tena. Kumbe sosi ni kujua, nikija hapa nitapigwa na adui, nikiwa hapa hata wakija 10,000 hawawezi, hata wakija milioni hawawezi. Ndiyo akili, ndiyo kujua. Ujue. Unajua ukiokoka, cha kwanza tunaona kama mimi nilivyoitwa hapa nikasimama hapa, siongezeki kitu hata chochote kama sijamweka moyoni Mungu. Kumbe wewe umshike yule anayeweka maongezeko kwenye nafsi yako, anayeweka maongezeko kwenye afya yako, anayeweka maongezeko kwenye kazi yako, anayefungua vile vilivyofungwa, huyo ndio muangalie, sio vingine. Lakini watu wanafikiria, yaani anaweza akafikiria huyu sasa hivi naye ameitwa huko mbele, ina maana naye atakuwa anaachiwa neno, yani anatoka bila bila. Kesho mkija hapo unamwona anabebwa analetwa huku mbele, mgonjwa. Yaani anawazaga mambo ambayo hayamsaidii. Yaani ili ushinde, shika kilicho bora. Kilicho bora ni neno la Mungu. Shika kilicho bora. Usiende na mengi. Siku moja alikuwa anafundisha wazungu, walileta tai ili wanandoa hiyo inawazuia kugeuka hivi kuangalia, yaani ukiwa umenyooka barabarani hivyo hivyo unaenda hivyo tu. Kumbe hata ukiokoka ni sawa na mwanandoa, unamwangalia Yesu tu ambaye ndio mume wetu, hao wengine hamna. Yaani anajifanya tai imekukaba huku kwa Yesu moja kwa moja. Uangalii mwingine tena, na ndio unapata na majibu hapo hapo. Mimi nilivyo nimekuja kujua kwamba mwanadamu hata kama kwamba hujamlia kitu chochote bado atakuchukia, atakusema. Mimi maisha yangu nilivyo, waga najitahidi sana kuepuka migogoro, lakini cha ajabu unaweza ukashangaa tu yanakukuta. Lakini kwa sababu nilikuwa na kiongozi sahihi, akaniambia usiogope. Siku moja akawa anafundisha anasema kwamba wewe ukiwa ndani ya huduma, ukiona watu wanapiga kelele, ujue wewe uko juu yao, piga kabisa. Kumbe hata wewe ukiwaona wananuna huko mitaani, ujue hulogeki, kaza mwendo. Na ndipo yalipo majibu sasa. Lakini ukianza kusema kwamba mbona huyu akiniangalia naangalia amenuna, si nikiangalia hivi nikakuta umenuna, tunaangalia huko huko, nachukua hata dakika 10 nakuja narudia hivi, naona hata amekuja tu uso na huyo sio mwenzangu, basi mimi nakaa na neno. Mwisho wa siku unashangaa anaanza kwa mwenzako, kwa sababu hulogeki. Hivi mbaya zaidi, watu hawajagundua kama unafungua milango ya kupigwa, hata hao wanaokuchukia bado watakutesa sana. Ila kama hupigiki, ipo siku tu yeye mwenyewe atanyoosha maelezo. Askofu walimtenga, akasema hajiungi na maaskofu wenzake hawafati. Akasema mimi kilichonileta huku ni kuokoa watu, sio mavikao vikao. Akawa anajaribu kutuongoza na sisi vijana wake huku kwenye mazoni, anasema msipende vikao vingi vingi. Sasa hapa tunajuana hapa, lakini ni familia moja, kwa sababu wote ni wa mtu huyu Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Sasa sisi sote ni ndugu, isipokuwa ukiona hamuendani hakuna kumjibu, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiimani. Siku moja unashangaa analegea. Mungu anasema anatumia akili yetu wanadamu ili kutawala nguvu za shetani. Anatufundisha neno, unalishika neno, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo havionekani, ni vya kiroho.
Hakuna silaha itakayoinuka juu yako na ikafanikiwa. Sasa kama hutumii akili, kama humuombi Roho Mtakatifu akuongoze, utasema silaha ile, wakati tayari usiku nimeamka tumbo limejaa. Kwa hivyo kumbe kinachotakiwa uamini lile neno. Achimbaye shimo atumbukie mwenyewe. Ina maana matatizo yoyote yatakayokugusagusa uyaamuru yarudi kwenye shimo walikotoka. Kumbe ndio ushindi uko hapo hapo, kwa sababu alishaagiza atumbukie mwenyewe. Sasa ukisema kwamba shimo silioni, mimi naumwa, adui atatumbukia saa ngapi? Si umechelewa tayari? Umechelewa. Na ndio ujinga wenyewe, ndio adui mjinga. Ukiamini ndio akili yenyewe. Ndio akili yenyewe. Na mimi nilichokuja kukiamini sana, mtu wa Mungu ni mtu wa ajabu sana. Anaweza akakwambia fanya na asikufundishe. Siku moja nikachaguliwa tena kwenda kwenye mkutano lile la mzungu lile, lilikuwa uwanja wa Lwasi kule. Nilitetemeka kwanza kwa sababu nasikia ni mkutano likubwa. Alinipigia simu tu, nenda huko ukaniwakilisha. Nikatetemeka tetemeka, baadaye nikasema hivi natetemeka kwa nini sasa? Hivi nikiambiwa kwamba nihubiri, niombee wagonjwa, au nikaambiwa kwamba leo nikapata wazo kwamba akisema kwamba watendakazi wote kila siku atakuwa anasimama huyu kuombea wagonjwa huyu. Sasa kama naogopa kwenda kule, siku ni kwamba naenda kasimame kule au njoo hapa. Anawasalisha sana ya toba, anakwambia waombe kule, ukawaombee wewe mwenyewe. Hasi nitaanza kusema hata mimi naumwa. Hata mimi naumwa ili usiende kuombea. Lakini nilipoamini nilishangaa kule tulipoanza kuombea wagonjwa, kila ninayemgusa uzima, kila ninayemgusa. Na wengine walinijulia huko, wachungaji kule tukajuana. Kumbe hata wewe ukisimama imara, magonjwa yatakimbia, majirani zako ndio watajua wewe umeokoka. Na ndio akili yenyewe, ndio unafukuza ujinga. Wajue, wajue, lazima wajue. Na ukifikiria jirani, mimi waliookoka kwa mkono wangu ni wengi sana, wengi tu. Sasa unajiuliza hivi, jirani yako akiwa nasikia taarifa za matatizo tu, wewe si lazima akukejeli, si ukaombewe? Eti sio nasikia waga anawaombeaga mwenyewe, kumbe ndio yeye aliyekupiga, si ndio? Habari za asubuhi nzuri. Wakati anajua usiku alikuja nyumbani kwako, anasubiria tena jioni, anajipitisha, mama nani, mama sijui na mama Emma, za jioni nzuri. Mimi nilikuwa napita tu, anajipitisha tena. Kesho anapita, natoka sokoni, hamjambo jamani, hatujambo. Anapimia pimia tena hivi, uwaga unajua nataka kwa nini unapita ile ya uchochoro na baba inaonekana? Ujue njia ya uzima ni Yesu. Muwapinge hao nao hawatawaweza. Utumie akili sasa, si ndio? Msiwe kama nyumbu au farasi ambao hawana akili. Wapinge hao maadui nao hawatakukaribia kabisa. Kumbe inatakiwa utumie akili, na ndiyo maana kitu kama unaona hakikai vizuri, haukishikishiki, unamuomba Roho Mtakatifu akupe akili, akupe moyo wa kuamini neno lake. Unashangaa unaenda unapona. Lakini hata kule kuomba ni akili, ni akili. Hata kuomba msamaha kama umemkosea mtu ni akili.
Ili yaishe. Lakini wewe kama hujui kila kitu unachukulia kawaida, huwezi ukashinda hata siku moja. Mauti na uzima uwe ndani ya ulimi wa mtu. Wale waupendao watakula matunda yake. Nini unatamka wewe? Kutumia akili, unachosikia, unachokiona, nini ambacho kimemata kwenye moyo wako kwamba hapa ni lazima nipate majibu, hapa ni lazima nishinde. Sasa nilikuwa natolea mfano kwa yule binti, wazazi wake kule kijijini wanabishana kwa sababu amekuja haongei, bado wao wameshikilia hayo hayo ya kutokuongea na kuparalyze. Sikukosa maarifa, sikukosa akili. Na ndio maana mimi nilikuwa nawalazimisha wamjue Mungu sasa kwa kuwalazimisha, tukiwapembeleza hawatamjua na inakuwa hasara. Ndio maana Mungu anasema mtu akikosea umwambie, ili asije akaharibikiwa damu yake ikadaiwa mikononi mwako. Mwambie, akishindwa yeye shauri yake. Kumbe hata wewe ujumbe huu umekuja kwa ajili yako wewe uliyeko ibadani hapa, ili siku nyingine tena usiteswe na wachawi, usiteswe na mapepo, usiteswe na majini. Umjue Mungu, umwamini Mungu. Usiwe kama farasi wala nyumbu ambao hawana akili. Na ukiangalia lengo la shetani ni kukupofusha ili uendelee kuwa mateka. Na Mungu anafanya kazi na watu, shetani anafanya kazi na watu. Sasa kumbe lazima utumie akili. Mtu anakuja kukupotosha kwa makusudi kabisa. Ni kama sisi tunaohudhuria kila ibada kila siku. Kuna wengine wanatuona hatuna akili, hatujielewi, wanakuchukulia kawaida kabisa, kila ibada unaenda, kila ibada. Lakini inabidi usimame wewe mwenyewe, kwa sababu unajua kile unachokifuata, si ndio akili hiyo? Unakataa kusubiria mtu akuruhusu jirani yako kwamba leo huendi kanisani. Ndio akili. Lakini lengo la shetani ni kukupofusha wewe ili uendelee kuwa mateka kabisa kabisa. Ukiona mtu kama alivyonifuata mimi huyu kuja kuomba msaada, na haya nayasema kwa sababu kila kitu ni somo, si ndio? Akija jirani yako kwako akaja akapata msaada, si ni somo hata kwa wengine, ili wakaze buti na wao wasaidie na wengine, si ndio? Siku moja hapa alikuwa anafundisha, anasema kwamba Mungu anakuponya ili umtumikie, uwe na faida. Waendelee kupona kupitia sisi tuliokoka kupitia hili kanisa ambalo linafundisha kweli. Mimi kule nilikokuaga kule mwanzo nilikuwa na tabia, nilikuwa sijielewi. Jengo halina madirisha makubwa kama hivi. Yaani napenda kwenda kukaa siti ya pembeni kule kwenye ukuta. Sipendi nionekane. Na nakaa kabisa kakiti na naweka kama huko, nakaa pembeni kabisa. Sasa kumbe kiongozi wa kanisa akawa sikia ananifuatia. Siku moja naingia tu kanisani nakumbana na mashemasi, tende huku kapeleka uso kwa uso sasa na mchungaji. Sasa mahubiri yakasoma kwamba leo hutarudi kama ulivyokuja. Lakini nikawa nasoma maisha ya watu wale wanaokuwa wagonjwa hawaponi, shida zinaendelea, ingawa wamo na wanaopona, lakini si kwa kasi kama tulionayo hapa. Ndio nikajua Mungu anafanya kazi na watu ambao wanafundisha kweli ili watu wapone. Anafundisha kweli ili watu wajinasue mikononi mwa adui. Ndio maana wanapewa maono makubwa makubwa, watu Pona sana. Na ndio maana ametuambukiza hata sisi kabisa kabisa kabisa. Na siku moja nikaletewa shuka. Mama mmoja akaniletea shuka. Wa zoni yangu huko kama hivyo. Mume wake yuko chakali mpaka ameshaanza na kuaga, anasema waiteni watoto wangu. Ana hela ila ana hela. Kinywa hakina mamlaka ya kutiisha magonjwa sasa. Wakanyoka, akanikuta mimi nimejikalia hapa kibenchi. Hapo mume wangu yeye hasali. Piga vulabu hajaokoka. Mume wangu yuko hoi. Anaumwa. Nimeleta shuka hapo muombee. Nikaombea lile shuka, nikatiisha magonjwa, nikaachilia uzima kupitia shuka. Kesho yake kaanza kupiga tu maisha, anakula maisha tu mpaka wa leo. Sasa huyo Mungu ni wa kuchezea. Kama Mungu anaweza akasafirisha uzima kupitia nguo, wewe peke yako, wewe binafsi, ni lazima uwe mshindi. Na ili ushinde ni lazima ujue shetani hachoki kwenda anatafuta mateka. Hachoki kila siku. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu linajipitisha pitisha kwa Mungu. Mungu analiuliza, shetani unatokea wapi? Kuzunguka zunguka, eti linazunguka zunguka. Ayubu umemwona huko? Nimemwona. Alafu linachongea. Huyu unasema anakuamini. Aliposema huyo ni mtu wangu Ayubu ananiamini, ni mcha Mungu, linakataa. Linasema ni kwa sababu umemkirimia maisha mazuri. Kumbe hata wewe ukikaa vibaya litakushtaki na utapigwa kirahisi. Kumbe ashtaki, akijaribu kupiga ashindwe katika jina la Yesu. Na ndipo yalipo majibu. Kumbe mashtaka yako tu.
Akili yako inaikubali imani juu ya Mungu? Unaamini juu ya zile silaha ulizopewa, unazitumiaje? Na unawezaje kuziharibu nguvu za adui bila kuwa na chombo chochote mikononi mwako isipokuwa ni neno la imani? Amen. Basi twende tukaharibu nguvu zake. Ziko nguvu ambazo zinatembea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiwa umelala unaweza ukaota kitu kinatendeka. Zote hizo ni silaha zinazotumiwa na adui, hasa kupitia kwenye mandoto ndoto wakati tunalala. Mchana unaweza ukaota, usiku unaweza ukaota, ukionyeshwa jinsi unavyoshambuliwa. Kwa hiyo tusimruhusu shetani atushambulie, na wala tusiziruhusu nguvu zake ziweze kutenda kazi kwenye maisha yetu. Twende tukaombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama watoto wako tumekusanyika kutoka kila pembe ya mji huu wa Kahama na walio mbali wanaokwenda kusikiliza ibada hii katika kipindi cha Nguvu Mpya, katika semina ya maombi na maombezi. Ninajua adui anajaribu kuona mlango ulio wazi ili aingilie hapo ili atushambulie, na neno lako linasema tusimruhusu atushambulie na tuweze kuziharibu nguvu zake. Mahali popote ambako nguvu za adui zimejikita, iwe katika mwili, kupitia ulimwengu wa roho, tumeshambuliwa kupitia ndoto, tumeshambuliwa kupitia watu majirani zetu au watu walioko jirani zetu. Na neno lako linasema adui wa mtu ni wale walioko nyumbani mwake, watu walio karibu na sisi ambao wanaweza akatumiwa kama silaha za kudhoofisha imani zetu ili tusimpinge adui. Biblia inasema tumtii Mungu na shetani apate kukimbia. Ninaamini jioni ya leo nguvu zozote ambazo adui alikuwa amezitumia kwa ajili ya kutuharibia maisha yetu, afya zetu, kazi zetu, kusababisha ajali, kusababisha matatizo, migogoro kwenye ndoa, kusababisha matatizo kazini, kuharibu mitaji, kuharibu uchumi, kuharibu watoto, mahali popote ambako amekita nguvu zake, mahali popote ambako ameficha silaha zake, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu hizo nguvu za adui. Omba kwa kuharibu nguvu hizo za adui. Omba kwa kumaanisha, haribu nguvu za adui.
Haribu nguvu za uchawi, haribu mipango yote iliyopangwa kwa ajili ya kudhoofisha afya yako, kwa ajili ya kudhoofisha imani yako, kwa ajili ya kudhoofisha kazi yako, kwa ajili ya kudhoofisha watoto wako, kwa ajili ya kudhoofisha ndoa yako. Haribu nguvu zake, haribu nguvu zake. Vunja nguvu za shetani, haribu ngome zake, haribu makao yake, haribu mipango yake, haribu, haribu kila mahali alikokita familia, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara. Haribu nguvu zake, haribu, haribu nguvu kwenye afya yako, haribu hizo nguvu alizozitumia kushambulia, anazozitumia kushambulia watoto wako. Haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, haribu nguvu zake, haribu, haribu, haribu. Usimruhusu akushambulie. Haribu hizo nguvu, haribu, haribu, haribu kwa mume wako, haribu kwa mkeo, haribu kwa watoto, haribu kwenye biashara yako, haribu hizo nguvu barabarani, kwenye njia unayopitia, chombo chako cha moto. Haribu hizo nguvu anazozitumia kukudhoofisha, kukuharibia, kukuletea magonjwa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Nguvu za shetani zimevunjwa, nguvu za shetani zimeharibiwa, kazi zote za adui zimeharibiwa. Ninaona wanaanguka, ninaona zinaanguka. Nguvu za shetani zimeshindwa, zinashindwa, zinashindwa juu ya maisha yako, zinashindwa, zinashindwa kwenye ndoa yako, zinashindwa kwenye kazi yako, zinashindwa kwenye biashara yako, zinashindwa, zinashindwa, zinashindwa. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Haribu hizo nguvu zake, haribu nguvu zake, haribu mipango yake, haribu, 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 haribu. Utukufu apewe Yesu, utukufu apewe Bwana wa majeshi, maana neno lake linasema Mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja nguvu za shetani, na leo yuko hapa kudhihirishwa azivunje nguvu za shetani juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako. Haribu nguvu za shetani juu ya maisha yako, haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Haribu, haribu. Utukufu apewe Yesu, utukufu apewe Roho Mtakatifu, utukufu apewe Bwana aliyedhihirisha apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Leo kazi zote za Ibilisi zinavunjwa juu ya maisha yako. Nguvu zozote za uchawi kutoka mashariki, za uchawi kutoka kaskazini, za uchawi kutoka kusini, za uchawi kutoka magharibi, mahali popote ambako walinuizia jina lako ili upigwe na majini, upigwe na mapepo, upate ajali, uugue magonjwa yasiyojulikana, piga, piga hizo nguvu, haribu hizo nguvu za shetani kwenye biashara yako, kwenye mradi wako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako. Haribu, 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 ziharibu hizo nguvu. Tuma moto, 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 moto! Wote waliokurogea, waliokuchawia, wanaokunenea maneno mabaya, kwa sababu umewazidi, umewashinda, wanakuonea wivu, kisa umewashinda. Piga, wapige matawi, yapige matawi yote yaliyoko Kahama na yaliyoko nje ya Kahama, yapige yaliyoroga watoto wako, yapige yaliyoroga tumbo lako, yapige yaliyoroga biashara yako, piga, yapige. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mahali popote waliko wachawi wafe, mishale yao iwarudie, manuizo yao yawapige, uchawi wao wageuke, Msiba kesho. Waliotuma upepo kisulisuli, uende ukayazue majumba yao. Tunatuma upepo wa kisulisuli kwenye nyumba za wachawi wote. Tunatuma matofali ya barafu kwenye nyumba zao yawaangukie. Hiyo mvua ya barafu ilete kwenye kijiji cha wachawi peke yake. Asante Roho Mtakatifu. Piga, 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 piga. Haribu kazi zote za Ibilisi. Haribu nguvu zake. Usiruhusu akushambulie. Yatosha kushambuliwa na wachawi. Yatosha kushambuliwa na watu wabaya. Asante Roho Mtakatifu.